Nabarikiwa sana kwa ajili yako mtazamaji ambaye unanifuatilia saizi kwenye ukurasa wetu wa YouTube unaokwenda kwa jina la Prophet Daniely Mwanisenga, lakini pia kwenye television yetu ambayo inakwenda kwa DPM TV. Mungu akubariki sana. Ninamshukuru Mungu kunipa tena kibali leo tarehe 29 mwezi wa 9, ikiwa tumebakiza siku moja tu ya kesho tarehe 30 ili tuweze kuingia mwezi mwingine wa mwezi wa 10. Na nimshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa nikiwa na maombi na nimekuwa nikipata jumbe tofauti tofauti ambazo ni unabii kwa ajili ya mwezi huu wa 10. Lakini nisome maandiko kutoka pale kwenye kitabu cha Petro wa pili ile sura ya kwanza na mstari wa 21. Maandiko anasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Narudia tena, ni Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 21. Maandiko anasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo niko na nabii tatu hapa ambazo nataka kuziachilia usiku wa leo, na kila mmoja ninaomba ufuatilie, usaidie kushare, kusubscribe, kwa sababu ni mambo ambayo Mungu ameweza kunisemesha, na hasa nitaongea juu ya taifa langu la Tanzania. Ninaomba niongee na Watanzania walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, mradi ni Mtanzania. Nikiwa kwenye maombi niliona upepo mkali sana. Na wakati naona ule upepo mkali sana, nikawa najaribu kumuuliza Roho Mtakatifu nini maana yake. Lakini wakati naendelea kuangalia ule upepo kwenye ulimwengu wa roho, niliona baadhi ya viti vya viongozi, baadhi ya viti vya ambavyo wanakalia viongozi vyenye hadhi ya viongozi wa nchi, niliona vinapeperushwa vile viti, niliona vinapeperushwa. Nikawa najaribu kupata tafsiri sawa na maono haya ambayo Mungu alikuwa akinionyesha. Tunahitaji kuombea mwezi wa 10 kwa sababu wako viongozi karibia watatu kwenye nyadhifa tofauti tofauti ambao naweza nikasema pia kwa lugha nyingine ni watu ambao wana katika nyadhifa zao wana uthamani sana, na bila uwepo wao naweza nikasema kuna baadhi ya vitu vinaweza vikapungua. Kwa hiyo tunahitaji kuomba sana juu ya mwezi wa 10, hasa kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 10 mpaka tunapomaliza mwezi. Hapo tarehe 20 mpaka tarehe ya mwisho kabisa hapo katikati, tunahitaji kuomba kwa ajili ya viongozi wetu wote. Tuombe kwa ajili ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuombe kwa ajili ya viongozi wote, kwa sababu nimeona wimbi la mauti, nimeona upepo, ukiona viti vya viongozi vikipeperushwa, viti vitatu vikuu ndani ya nchi. Kwa tunahitaji kuomba sana kwa ajili ya viongozi, kwa sababu ninaona roho ya mauti juu yao, na roho Mungu alizidi kunifundisha, na nimeona leo acha niachilie ni share jambo hili na wewe ili tuendelee kuomba. Lakini jambo la pili ambalo ni unabii wa pili, mwezi huu wa 10 tukemee sana, tuombe kwa ajili ya ajali ya ndege, tuombe kwa ajili ya treni, tuombe kwa ajili ya mambo mawili, tukiangusha roho ya ajali ya ndege, kwa sababu niliona ndege mojawapo ya taifa letu ikipoteza mwelekeo, alafu ndani yake niliona akiwa amepona mama na mtoto mmoja. Sasa tunahitaji kuomba sana, kuna roho ya mauti. Utakumbuka siku chache zilizopita huko nyuma niliweza kutabiri habari ya maandamano na umeona yakitokea, lakini ashukuriwe Mungu sababu nilikwambia na niliwaambia watu kwamba Mungu atampa ufahamu rais wetu na ataweza kusimama vizuri, na kila hila inayosimama kwa ajili ya kupotosha taifa itaharibiwa. Umeona vile Mungu alivyotusaidia na tunaiona neema ya Mungu zaidi. Kwa hivyo tukemee ajali ya ndege, tukemee, tuombee vyanzo vyote vya usafiri nchini, lakini hasa tuombee anga, tuombee reli, tuombee anga, tuombee reli, na Mungu atakubariki sana. Lakini unabii wa tatu, ninaomba tuliombee kanisa la Tanzania kwa ujumla. Tuombee kanisa la Tanzania kwa ujumla, kwa sababu Niliona mababa wakuu ambao ni wababa walezi, wababa walioheshimika kwenye nchi hii, niliona wakipambana wao kwa wao, niliona wakirumbana wao kwa wao. So kulumbana kwao kunaweza kuleta tafulani, na haya yote yanaweza tokea mwezi wa 10. Tunahitaji huu mwezi kuukamata katika ulimwengu wa roho, tunahitaji kuuombea, na kuanzia kesho majira kama haya tutakuwa live kabisa hapa YouTube tukitaka kuomba kwa ajili ya taifa. Tutakuwa tukiomba kwa ajili ya kukemea mauti juu ya viongozi wetu, na Mungu akubariki sana. God bless you. Saidie kusubscribe, kushare ili wafikie wengi na kulike. Mungu akubariki sana. This is Prophet Daniel from Tanzania. God bless you.